Niingie sehemu ya pili ya muhadhara huu. Mtu mmoja anikumbushe sehemu ya pili ni nini? Maana mnaandika. Ahsanta, barakallahu fik, lillahi darruk. An-nuqtatu athaniya, nukta ya pili katika muhadhara huu ni mukhalafatun tataallaqu bimabda'i zawaj. Tayib, hii nukta ya pili ndugu zangu ni katika nukta za msingi katika muhadhara wetu. Tunaposema mabda'u zawaj ni yale mambo ya awali katika kuoana, au wanaita watu wengine misingi ya mwanzoni wakati watu wanataka kuoana. Mukhalafatun tataallaqu bimabda'i zawaj, mambo ya kimakosa ambayo yanafungamana na misingi ya mwanzo ya kuoa. Miongoni mwa mambo hayo, jambo la kwanza, al-uzufu ani zawaj. Pana watu ukiwasimulia jambo la kuoa, tabia hii wako nayo. Al-uzufu ani zawaj, kukwepa kuhusiana na kuoa, kulichukia jambo hili. Al-uzuf ay al-ibtiadu, mtu kujiweka mbali, bali wengine wanaonyesha kukerwa, anachukia jambo hili. Al-uzuf ani zawaj ni kukwepa na kuchukia jambo la kuoana. Hili jambo hili ni katika mambo ya kukatazwa kudhihiri kwa Waislamu wanapotaka au wanapozungumzia mambo ya kuoana. Wanasema ulama, famin almunkarati ash-shai'a al'uzufu 'ani az-zawaj biduni udhrin shar'iyyin, miongoni mwa maovu yaliyoenea katika jamii zetu ni kulikwepa na kulichukia jambo la ndoa biduni udhrin shar'iyyin, pasi na udhuru wowote wa kisheria. Na hapa pana maneno mazuri, na hii ni fatwa aliyoitoa faqihu al-asr al-allamatu al-sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Amezungumza maneno mazuri tena yapo kwa sauti katika fatawa Nurin ala Darb, maneno ya sauti yako mpaka kwenye YouTube. Suila الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى عمن ترفض الزواج بحجة الدراسة. Na haya ni mambo tunahitaji tuyasikie. Amewahi kuulizwa Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusiana na mwanamke ambaye anakataa kuolewa kwa hoja ya masomo. Sikilizeni vizuri, eh? Kwa hoja ya kusoma, ashafikia umri wa kuolewa na sababu zote zimetimia, akakataa kuolewa kwa hoja ya kusoma. Sasa msikilize Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, hadha al-imam. Maana maneno haya tungeyazungumza sisi wanafunzi tungeambiwa tunaleta chokochoko, hatutaki watoto wa watu wasome. Sasa wewe minyana kina Ibn Uthaymeen, sisi tunakunukulia hizi fatawa za walezi wetu maulama hawa. Faajaba hafidhahu Allah ta'ala biqawli, akatoa jawabu hafidhahu rahimahullah ta'ala, tuwafia Sheikh, akatoa jawabu rahimahullah ta'ala biqawlihi hukmu dhalik, yaqulu Sheikh, hukmu dhalik annahu khilafu amri an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh anasema hukumu ya jambo hilo ni kwamba hakika jambo hilo ni kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Kwani hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, idha atakum, akaileta hadithi hii, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu faankihuhu. Waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana ya hadithi, pindi akiwajieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, basi mfungieni ndoa. Sheikh akaongeza, waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, akaitaja ile hadithi Ibn Mas'ud, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, al-hadith. Kisha akasema wa fil imtina'i 'ani zawaj, na katika kujizuilia na kuoa, tafwitun limasalihi zawaj, kuna kuyakosa hapo maslahi mbalimbali ya kuoana. Falladhi ansahu bihi ikhwani almuslimin min awliya'i an-nisa wa akhawati almuslimat min an-nisa an la yamtani'na 'an az-zawaj min ajli takmili ad-dirasa. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, nasaha ghalia, kile ambacho na nasihi kwacho kuwa nasihi ndugu zangu Waislamu katika mawalii wa wanawake na dada zangu Waislamu wanawake. Sheikh anasema katika wanawake wa Kiislamu hao wasikatae jambo la kuolewa min ajli takmili dirasa, kwa ajili eti ya kukamilisha masomo. Ikawa watu wanakataa jambo hili kwa hayo masomo ya kukamilisha, masomo ya ziada, ita utakavyoita elimu ya juu, sema utakavyo. Sheikh anasema wasilikatae hili kwa hoja hiyo. Kisha kuna maneno ameyazungumza hapa, anasema ala anna kauna almar'a, haya maneno asili yake ni sauti Kwa mweko wake umekaa ni mweko wa maneno ya kuzungumza, sio ya kuandika. Tulabu wanajua hiyo. Ala anna kauna almar'a tataraqa fi alulumi mimma laysa lana bihi haja amrun muhtajun ila nadhar. Sheikh anasema hiyo ya kwamba kule kuwa mwanamke anapanda katika ilmu, mimma laysa lana bihi haja, miongoni mwa ilmu ambazo hatuna sisi kwa ilmu hizo haja yoyote, ikawa anajielekeza kwenye elimu ambazo wala hazihitajiki, au atasoma lakini mazingira ya kuzifanyia kazi si ya Kiislamu. Baada ya kuhitimu, ili aifanyie kazi elimu hiyo, lazima auvue Uislamu wake kwanza, akubali kukanyagia chini sheria, atupe hijab au aipunguze hijab, akubali ikhtilat, achanganyike na wanaume wa kando, akubali kukaa faragha na watu wasiokuwa halali yake, akubali kuzungumza mazungumzo marefu ya kubagaini, ya kuvutana, wakati mwingine mazungumzo ya kumshawishi mteja kununua. Unaonaje kazi ya huduma kwa wateja, customer care? Mtu alegeze sauti na macho, akithirishe maneno mpaka utoe hela, mchezo. Sasa kazi hiyo anakuja kuifanya na wewe chumbani. Kuna kazi ni lazima ili atekeleze elimu yake, kwanza auvue Uislamu wake. Na ndiko walikuangukia wanawake wengi wa Kiislamu walioko makazini. Wao kila siku wanakimbilia astaghfirullah, tuna mtihani, astaghfirullah ustadhi. Sasa astaghfirullah hii ambayo unatuambia, lakini huko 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 ukiamka unaenda, ukija darasa astaghfirullah alazim. Mitihani ni mikubwa, yote unayosema yapo hayo, tena mengine makubwa na yastiri tu, lakini yumo. Sheikh anasema hili jambo hili la wanawake kusoma elimu ambazo sisi hatuna haja nazo linahitaji kutizamwa. Kisha Sheikh akazungumza maneno makubwa hapa, falladhi arahu anna almar'ata idha anhat almarhala alibtidaiya wa sara ta'rifu alqira'a, kasikiliza ya maneno, walkitaba bihaythu tantafi'u bi'ilmiha hadha fi qira'ati kitabillahi wa tafsirihi wa qira'ati ahadithi an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa sharhiha fa inna dhalika kafin, allahumma illa an tataraqqa li'ulumin la budda lana minha ka'ilmi at-tibbi wa ma ashbahahu idha lam yakun fi dirasatiha shay'un min mahdhurin min ikhtilatin au ghayrihi ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Katika maneno aliyozungumza Ibn Uthaymeen anasema kile ambacho ninakiona ni kwa mwanamke akimaliza elimu yake ya awali, elimu ya mwanzo ya dini, akapata misingi, wasarat taarifu alqiraa walkitaba, na akawa huyu mwanamke anajua kusoma, anasoma Qur'ani, anasoma vitabu vingine vya ilmu, anajua kuandika kwa kiasi ambacho ataitumia elimu yake hii kwenye kukisoma kitabu cha Allah. Hiyo elimu ya lugha, elimu ya kusoma, ya kuandika anayo, ataitumia kusoma kitabu cha Allah na kusoma tafsiri ya kitabu cha Allah. Atasoma ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sharhi za hizo ahadith. Sheikh anasema fa inna dhalika kafin, na hakika jambo hilo linatosha. Allahumma, isipokuwa ni mwanamke akipanda daraja yake katika mambo ya ilmu, katika zile ilmu ambazo hakuna budi mwanamke azisome. Naam, kuna ilmu zinahitajika kwa wanawake, hakuna namna ila asome, kama vile ilmu ya udaktari, ilmu ya matibabu, wama ashbahahu, na mfano wa ilmu hii. Lakini kuna sharti, idha lam yakun fi dirasatiha shay'un min mahdhurin, ikiwa hakitopatikana katika kusoma kwake huyo mwanamke kitu chochote katika mambo ya haramu. Ikiwa atakwenda kusoma huo udaktari katika mazingira sahihi, viko vyuo vya Kiislamu vinawasomesha wanawake wa Kiislamu udaktari, malekchara wao ni madaktari, maprofesa wanawake minasalafiyati, wanawafundisha elimu hizo, au kama watawafundisha wanaume ni kwa hudud za kisheria, min warai hijab, wakawafundisha nyuma ya pazia, wakiwa wanawake hao ni mutahajibat mutajalbibat, wakasoma elimu hizo katika mazingira hayo yasiyokuwa na ikhtilafi wala na faragha na wanaume, mazingira yenye kuchunga dini. Muda wa swala ni swala, muda wa saumu ni saumu, wa hakadha. Wakasome, na bila shaka vyuo hivyo vipo, Na ndiko mnakosomesha mabinti zenu kwa bahati nzuri. Ikiwa ni hivyo, Ibn Uthaymeen anasema kamsomeshe kama huyo daktari wa Kiislamu anatokea hospitali hiyo, si ndio uongo huo? Na nyinyi mmekubali kwamba mnawasomesha huko. Haya, nisikatae, pengine kuna mavyuo ya kisalafi hatuyajui, mtanielewesha na mimi nimpeleke mwanangu nikimaliza hii darasa. Sheikh amelieleza hili jambo kidini. Hizi sio hoja za kutumika kama vigingi vya watu wasioe au wasiolewe. Na wallahi hili balaa limekuwa kubwa sana katika zama hizi. Wako vijana wanaharibikiwa hali ya kuwa wanawaomba wazee wao, huko niliko, mazingira ninayosoma, hali yangu, fanyeni mnipe mke, mimi nitaangamia. Zama za fitna hizi, na mzazi anaweza akijishika na jamaa zake wakamuoza na wakamsaidia, lakini hawafanyi hivyo. Anapewa majibu ya kumkatisha tamaa, na wengine wallahu almusta'an hawaogopi hata uovu. Yani hajali akiambiwa mwanae anafanya fahisha mathalan au amekurubia, haoni hilo ni kubwa kubwa, amalize apate cheti, anaangalia dunia hapo. Mzee, mimi nimezidiwa huku, nifanyeni maarifa, mazingira sio bwana, jiongeze huko bwana. Ajiongeze vipi? Na hivyo hivyo mabinti, posa zinarudishwa kwa hoja hizi. Posa inakuja, binti ashakuwa tayari, Na pengine binti mwenyewe anataka kuolewa, hata huko huko anakopelekwa pia ufaulu wenyewe ovyo ovyo tu, ni kupata maziro tu. Lakini mtu kuna ngoja bado kwanza kuna certificate moja anamalizia huko. Na watu hapana. Kuna sasa amaliza nini? Usitupangie bwana. Watu wanakataliwa kuozwa kwa hoja elimu za hovyo. Kuna kijana wetu mmoja akakataliwa kupewa mke, ambaye mke ameenda kufundishwa kuchora piko, chuo cha kuchora piko. Haya, anaambiwa kabisa yule amekwenda chuo ujasiriamali, akishajua kujichorea piko sasa atafanya kazi. Unataka mke kae golikipa tu. Tumempeleka kajifunze kuchora piko ili achore maharusi, kazi hiyo. Haya, mke kazuiliwa kwa ajili mambo ya hovyo, na kuna mengine ya hovyo kuliko haya. Mimi nazungumza na hadhira ya salafiyin, mkumbuke muhadhara wetu. Usimtajie watu ambao hawajajua dini huko, wale tunawalingania mambo makubwa, hawaswali, mushrikuni, watu wanakwenda kwa waganga, wale tunaanza nao na dozi yao ya aina yake. Wala mambo haya hatushangai kwao. Mtu mushriki, mtu ana waganga, mtu anavaa irizi, anasafiri nchi kwa nchi, anatafuta kuroga, tafuta dawa apate utajiri. Rajulun la yusalli wa zawjatuhu la tusalli. Usitajie watu, wewe tunayeswali na wewe safu moja. Salafiyun manhajiyun quh ala haddi qawlik. Ukiletewa posa wewe unapiga pia chenga chenga hizi, ngoja kwanza wajua kwa mwaka wa mwisho huu, mwaka wa kwanza, mwaka wa mwisho kisha kimfuata, sasa ngoja kidogo, tumempeleka mahali hapa tuweze, mpaka unajua hapa hakuna mke mimi kupewa hapa. Alafu ndio hawa hawa kwenye shura wapole wameangalia chini, salafi wanaipenda. Acheni uongo bwana. Sasa haya maneno haya ya kuwazuilia watu kutaka kuoa kwa sababu ambazo si za msingi katika vijana, au kuwazuilia mabinti kuolewa kwa sababu ambazo si za msingi, ni jambo ambalo ni makosa katika misingi ya mwanzo ya ndoa. Katika hikma ni muhadhara huu usiendelee hapa. Insha Allah Taala tutakuja kutaja jambo la pili, alafu nitaingia katika nukta ya tatu. Nukta hizi chache zilizobaki tutazifupisha insha Allah Taala katika muhadhara wetu wa awamu ya pili baada al-maghrib. Muda huu tunyooshe miguu kidogo, kama mtu atakunywa kahawa na maji kidogo, kwa ajili ya kurudi katika ingwe ya pili ya muhadhara huu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.